Mtazamaji wa JR TV online, sasa nakutana na Mheshimiwa Maximilian Iranqhe. Huyu ni kiongozi wetu hapa katika jiji la Arusha, lakini pia ni meya wa jiji la Arusha. Karibu sana mkuu.
Asante sana, asante sana. Mimi nafikiri leo ni siku ya furaha kubwa sana kwa wananchi wa jiji la Arusha kwa sababu ya hii program ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anakuja kuizindua kwenye jiji letu. Tukumbuke alizindua mara ya kwanza jijini New York, akaenda mji wa Los Angeles kule Amerika. Sasa amekuja Arusha kama mji wa tatu kwenye line hii ya uzinduzi wa Royal Tour, lakini Arusha ni mji wa kwanza Tanzania. Maanake Rais ametupa upendeleo mkubwa sana kwa kuja kuzinduliwa hii program ya Royal Tour katika jiji la Arusha. Mkumbuke Arusha ni jiji la kitalii na Arusha ni lango la utalii la wageni kuingia kwenye hifadhi zote zilizoko kaskazini mwa Tanzania, ambako zaidi ya 80% ya watalii wanaokuja Tanzania wanaanzia katika jiji la Arusha. Kwa hiyo kwa wananchi wa jiji la Arusha hii ni fursa kubwa sana, na bahati nzuri wana utayari mkubwa sana, utayari wa kuwapokea hawa wageni. Ukienda kwenye kata ya Kaloleni, ukienda kwenye kata ya Levolosi kule makao mapya, wananchi wameboresha yale magesti yao, inataka kupandishwa kwa hadhi ya nyota moja, one star hotel. Hii yote ni kwa sababu wananchi wa jiji la Arusha ni watu wanaoweza kuona fursa na wanaichangamkia. Uzuri ni kwamba mpaka wananchi wa chini pia wana awareness ya hii program ya Royal Tour. Ukikuta mama anachoma mahindi, saizi wameboresha hata namna ya kuchoma mahindi. Wanaouza mboga wameboresha mazingira yale ya kuuza mboga, usafi unaendelea kwa namna kubwa sana. Lakini tukumbuke pia baada ya mama kuja na hii program ya Royal Tour kwa maana ya utalii wa safari, safari tourism. Utalii una aina nyingi sana. Kuna safari tourism, kuna beach tourism, kuna sports tourism, kuna medical tourism na kadhalika. Sisi jiji la Arusha tukaongeza kitu inaitwa sports tourism. Sports tourism ni utalii wa kimichezo ambako tunataka kuleta michezo katika jiji la Arusha. Kwa mfano mwezi wa 8 tuna host mkutano mkuu wa CAF katika jiji la Arusha, na hayo ni mawazo ya uongozi wa jiji la Arusha inayoongozwa na mstahiki meya kuhakikisha wageni wanakuja kwenye jiji la Arusha. Kwa hiyo kwenye hiyo mechi, kwenye huo mkutano ambako kutakuwa na wiki nzima ya watu zaidi ya 1000 kuwa katika jiji hili la Arusha kwa vyama vyote vya mpira wa miguu barani Afrika, maana yake ni kwamba kutakuwa na mechi ya hisani. Hiyo mechi ya hisani atacheza rais wa FIFA Infantino, watacheza wachezaji nguli wa zamani kina Samuel Eto'o, Didier Drogba, Jay Jay Okocha, El Hadji Diouf, Roger Milla na kadhalika. Watakuja kucheza hapa Arusha. Kwa hiyo maana yake Afrika nzima itakuwa Arusha kama ambavyo leo dunia yote iko hapa Arusha. Kwa hiyo Arusha tumejipanga, tuko vizuri na tuna utayari mkubwa sana. Sisi bado tuzidi kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumuombee sana apate maisha marefu, aweze kuvuka vizingiti vyote ambavyo viko mbele yake, na malaika wa Mungu amtangulie. Arusha tuko tayari, Arusha tunaamini tumejipanga. Arusha ni makao makuu ya Afrika Mashariki, makao makuu ya mahakama ya Afrika na most of all Geneva of Africa.
Bila shaka umezungumzia kuhusiana na mambo kadha kadha, lakini kikubwa zaidi ambacho umekuwa kikizingatia ni kuhusiana na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha. Usafi na utalii vina mahusiano gani?
Usafi na utalii ni kama ambavyo wa mgeni na nyumbani kwako. Huwezi kumkaribisha mgeni nyumbani kwako kama nyumba ni chafu. Iko mfano huu. Kwa hiyo tulianza na usafi mwaka jana, tulizindua program ya usafi ambayo imekuwa ya mafanikio makubwa sana na imetufikisha mahali ambako Arusha ilikuwa mji namba 8 duniani kwa mujibu wa ule mtandao mkubwa sana wa utalii duniani. Kuna ile search engine inaitwa TripAdvisor. Arusha ni mji nambari 8 duniani. Maana yake nini? Maana yake ni mji nambari 8 kwa watalii kwenda kupenda kutembelea sana miji ya namna hiyo. Kwa hiyo maana yake ule usafi umetupelekea watalii kuamini kwamba Arusha ni sehemu safi, Arusha ni sehemu salama na ni sehemu ya kwenda. Sasa wananchi wa jiji la Arusha sasa hivi hata hatusukumani kufanya usafi. Jana mimi nilikuwa na mwakala wa usafi wa mji mzima wa Arusha tukihamasisha watu wafanye usafi, na lengo letu ni kuhakikisha usafi unakaa kwenye vichwa vya watu. Usafi sio wa kufagia barabara, usafi ni mentality. Kama ambavyo uchafu pia unaweza kuwa mentality. Sisi tumechagua mentality ya kuwa wasafi. Kwa hiyo tunafanya jiji linakuwa safi, tunafanya jiji linakuwa la kuvutia, tunafanya jiji liwe sehemu salama kukaa, na yote hayo tumetekeleza. Ndio maana Rais Mama Samia Suluhu Hassan amechagua Arusha kufanya ule uzinduzi wa Royal Tour katika jiji la Arusha.
Bila shaka umezungumzia kuhusiana na masuala ya kimichezo zaidi, na kuna wachezaji wakubwa mangoli watakuja, lakini kuna timu moja ambayo imepanda ligi daraja la kwanza, ambapo pia bila shaka inaweza ikafika hadi ligi kuu, inaitwa Mbuni. Unazungumziaje hasa?
Mbuni mimi niwape pongezi zangu, wamefanya vizuri, lakini jiji la Arusha pia tuna mpango wa kununua klabu ambayo itaicheza kwenye Premier League. Nikisema tunafanya utalii wa kimichezo, maana yake tunataka kuleta michezo katika jiji la Arusha. Sasa Mbuni tunaunga mkono, japo wako kule jeshini, ni timu ya jeshi. Sasa tunataka jiji la Arusha liwe na timu yake ambayo itacheza Premier League, italeta ubingwa katika jiji la Arusha. Maana yake kutakuwa na ile home and away match, maana yake mji utazidi kupata wageni. Mgeni ni mtu yote ambaye anatoka nje ya mji wako kuja ndani ya mji wako akatumia usiku moja, usiku mbili, maana yake anaongeza mzunguko hela pale. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana. Ukumbuke baada ya mama kuanza hii program hii ya Royal Tour, maoteo ya bajeti ya jiji la Arusha ilipanda kutoka shilingi bilioni 24 kwa mwaka mpya wa fedha wa 22/23 mpaka bilioni 30.5. Maana yake ni kwamba ni fursa kubwa. Kwa hiyo tunajivunia sana program hii, na mimi naamini kwamba ni ya kwetu. Mama amefungua Tanzania, lakini zaidi amefungua Arusha. Wananchi wa jiji la Arusha wajipange, hii ni fursa. Wanasema bahati inakuja mara moja, imeshakuja, tunaing'ang'ania.